Kwa muda wa nusu saa.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa heshima uliotupa wizara yetu ya kuwa kwenye kiti kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nakushukuru sana na kwa kusimamia mkutano huu wa leo. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa heshima kubwa mliotupatia. Nataka kuhakikishia kwamba tutaendeleza kasi yetu ya utendaji na ushirikiano kama tulivyoanza, tutaendelea nao. Mungu atusaidie. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nguvu anayetupa, maana hii nguvu yote tunapumua, tunaishi, tunafanya kazi kutokana na msimamo na nguvu anayotupa. Kama yeye angekuwa hatupi nguvu, tusingekuwa na nguvu. Kwa hiyo sisi tunapata nguvu kutokana na kiongozi wetu kwa nguvu anayetupatia na msimamo alionao. Sisi tunafuata umo umo. Barabara anayopita na sisi kwa sababu ya nguvu yake na imani alionayo kwetu, ndio maana na sisi mnatuona tunachacharika. Kwa hiyo nawashukuruni sana wabunge wote kwa shukurani. Wengine hawakusema lakini wamepiga makofi. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Nawashukuru sana wale waliopata nafasi ya kusema leo asubuhi na mpaka leo jioni. Labda nianze na wachache nilioandika hapa. Mheshimiwa Yusuf, nakushukuru sana kwa shukurani zako, lakini umesema machache hapa. Nataka kukuambia kwamba tutayazingatia na ushauri mwingi uliosema, ila nataka nikuhakikishie kwamba ni kweli kama ulivyosema, migogoro kati ya wilaya na wilaya na vijiji na vijiji, hata maelekezo ya Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba mikoa, viongozi wa mikoa na wilaya lazima washughulikie kutatua migogoro hii ya mipaka ya wilaya na wilaya na vijiji na vijiji. Lakini sisi kama wizara tutaendelea kusimamia juu ya jukumu hili. Na Mheshimiwa Saidi Kubenea, nashukuru kwa ushauri wako wa National Housing. Lakini juu ya kiwanja hicho cha 20,000 ambacho umesema binafsi nilikualika uje unikumbushe kidogo ili tuweze kuona kama tunaweza tukakishughulikia. Tuko hapa hapa wiki nzima ijazo, tuonane hapa. Si vizuri jambo lako binafsi nikalizungumza hapa ndani, tutaonana. Mheshimiwa Mabula, nakushukuru sana kwa pongezi zako, lakini swala la urasimishaji nakubali kwamba Nyamagana mnafanya vizuri sana, na wewe umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba watu wako wote wanamilikisha zile squatter. Sasa asilimia kubwa ya wananchi wa wilaya ya Nyamagana hawaishi kwenye squatter, wanaishi kwenye mazingira halali na wamepata na hati za kumiliki. Sasa hilo tatizo la milimani na kuahidi nitakuja huko milimani, tutalisolve huko huko milimani. Mheshimiwa Hawa Ghasia, nakushukuru sana kwa shukurani ulizonipa na ushirikiano wako uliotuwezesha kupanga master plan ya kwanza kwa awamu hii ya tano. Tumepanga master plan ya Mtwara kule Mtwara, lakini Mheshimiwa Hawa Ghasia alitupa ushirikiano mkubwa. Tumepanga master plan nzuri ambayo imeshirikisha Mtwara mjini na maeneo mengine ya Mtwara vijijini. Mheshimiwa Dr. Kiruswa, usiwe na wasiwasi, habari ya mipaka ya Longido, Arumeru na Monduli itashughulikiwa na Mheshimiwa Julius. Bahati nzuri aliyekuwa msimamizi wa masuala ya upimaji wa mkoa nimempandisha cheo, ndio mpimaji mkuu wa Tanzania sasa, na kazi anaijua. Atarudi huko kuja kuhakikisha mgogoro wa mpaka kati ya Arumeru, Monduli na Longido anauisha, na pamoja na mgogoro wa kijiji cha bwana Mheshimiwa Julius lazima ataukamilisha. Kwa hiyo nashukuru sana, usiwe na wasiwasi Dokta, tutakuja huko kukamilisha huu mgogoro. Lakini ushauri mwingine uliotoa tutauzingatia. Mheshimiwa Julius, nakushukuru sana. Naomba tumkamilishe watu wa Monduli, mashamba tumefuta 15, tupeni mapendekezo mnataka kuyatumia namna gani. Lakini nashukuru sana kwa ushirikiano. Kila nilipokwenda Monduli nimemkuta Mheshimiwa Julius, tumeshirikiana naye na nashukuru kwa ushirikiano wako, na tutafuatilia kuhakikisha kwamba hii ardhi ya Jeshi la Wananchi inakuwa mali ya jeshi na hatutoi fidia kutokana na ushauri wako, kwa sababu ni maoni ya halmashauri ya wilaya ya Monduli, sio maoni ya Julius. Halmashauri yenyewe ilishaandika kwamba wangependa hili eneo liwe mali ya jeshi, kwa sababu wananchi hawakatazwi kuchunga ndani ya eneo la jeshi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Devota Minja, nakushukuru kwa ushauri wako. Wakati mwingine huwa mimi shemeji yako huwa unanidokeza huko nje alafu nakuja. Kwa hiyo usinichukie nikija huko. Huwa nakuja kule wakati mwingine wananiambia Morogoro. Nimechukua hatua wiki iliyopita, nimeamua kuwaondoa watendaji wote wa ardhi wa mkoa wa Morogoro.
Kwa sababu mimi ni mtu mzima, siwezi kuagiza leo nikirudi yanafanyika yale yale. Pamoja na uhamisho naofanya kwa watendaji wa ardhi sekta nzima, lakini wa Morogoro wote lazima watoke. Hata kama sina ushahidi kwamba hawafai, nitawatafutia kazi, siwafukuzi kazi, lakini watoke kidogo. Nataka nianzishe kanda maalum ya Morogoro. Ardhi ya Morogoro ina rutuba, iko katikati ya uzalishaji. Nitaweka kanda maalum, lakini pia na watendaji watakuja wapya ili tuipange, tuisimamie vizuri Morogoro. Kwa hiyo nashukuru kwa ushauri wako Mheshimiwa Devota Minja. Tunafanya haya, tunajituma kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu ametutuma twende kwa watu. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa ofisini, lazima nije kwa watu. Na nitakuja tena Morogoro, nitafunua hayo mafaili machafu, utaniona tena nakuja. Kwa sababu sisi lazima tutoke twende kwa watu. Kwa hiyo isikukere sana mimi ukiniona nakuja kwa watu, lazima nije. Na ile bomoa bomoa ya Ubungo Kibamba, naibu waziri ameshaelezea na waziri wa ujenzi alishawahi kueleza hapa, na aliwahi kuja na hukumu kwamba wakati mwingine serikali sikivu hii ya awamu ya tano lazima isikilize na itii amri ya mahakama. Kama watu wameshindwa kesi mahakamani, unafanyaje? Mheshimiwa Roda, nakushukuru kwa ushauri wako, lakini bado narudia, pamoja na kwamba kuna matatizo kati ya maeneo ya jeshi na wananchi huko Mpanda, lakini mara nyingi tumegundua, utafiti wetu umegundua sehemu nyingi wananchi wanafata maeneo ya jeshi kwa sababu hiyo hiyo kwamba maeneo ya majeshi hayana mipaka, hayana alama zinazoonekana. Mimi nimeelekeza serikali, taasisi zote za serikali ziweke mipaka inayoonekana, wapime maeneo yao na waweke alama zinazoonekana ili kila mwananchi ajue ardhi ya serikali ya taasisi inaanzia wapi kwenda wapi. Lakini kuto kuona alama isiwe kisingizio kwa watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Roda, kama unajua kwamba watu wamekaa kwenye ardhi ya jeshi, washauri tu waondoke. Kwa sababu sisi tusingependa watu. Ardhi ya jeshi kwanza inakuwa ni ardhi ya akiba kwa wote. Jeshi linatunza tu ardhi, lakini kuna installation kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Kwa hiyo mimi najua migogoro ya mwingiliano wa jeshi na wananchi, na katika kamati yetu na Mheshimiwa Mwinyi amejitahidi sana, waziri wa ulinzi, kupitapita maeneo mbalimbali kule ambako jeshi limevamia ardhi ya watu kuna mpango wa kuwalipa fidia, lakini maeneo ambayo wananchi wamevamiwa ardhi ya jeshi hawatalipwa fidia. Mheshimiwa Rashidi, nashukuru sana kwa ushauri wako. Hivi viwango nilivyosema vya 150,000 ni za urasimishaji ambao mnakubaliana kwenye mitaa, kila mtu anachangia ili apate hati, sio kodi ya ardhi. Kodi ya ardhi inatozwa kulingana na thamani ya ardhi kwa kila eneo la Tanzania. Kodi ya ardhi ya Dodoma haiwezi kuwa sawa na Tunduru. Kwa hiyo 150,000 ni viwango vya sasa. Tulianza 300,000 kwa makampuni binafsi, sasa ni 150,000. Na fedha hizi zinatunzwa na kamati za urasimishaji za maeneo. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi kwa sababu tumegundua sehemu nyingine wanarasimisha kwa 100,000, wengine chini ya 100,000. Mungu akipenda bunge lijalo mtagundua viwango hivi vimepungua zaidi. Tunataka kufanya utafiti ili tupunguze gharama ya urasimishaji kwa wananchi. Na hivi karibuni tutatangaza gharama za upimaji wa mashamba, maana hawa warasimishwaji ni nyumba za mijini. Tutatangaza gharama za upimaji wa mashamba ili watu wajue, kwa sababu gharama za mashamba za upimaji zinapaswa kuwa ndogo zaidi. Kwa hiyo hii ni urasimishaji, lakini kodi ya ardhi kwa ushauri wako kama ulivyotuahidi, tutafanya utaratibu ili maafisa ardhi waweke viwango hata huko kwenye notice board za wilaya kwamba ukiwa na square mita kadhaa kodi ya ardhi ni kiasi fulani, wataweka. Kwa sababu kuna kodi zinatofautiana, maeneo ya biashara ni tofauti, maeneo ya makazi tofauti na maeneo ya mashamba tofauti, na ni kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mbaruku, nashukuru sana kwa ushauri wako. Maeneo ya jeshi haya nimeyasikia, nilikuja pale, nilikujibu siku ile. Bahati mbaya sikuwa nimekuona, lakini Mheshimiwa Umi alinialika kuja pale. Alinialika nishakuja pale na haya maneno yote nilishasikia Tanga, lakini nikipata fursa siku nyingine nitarudi. Ila maneno mengi tulizungumza siku ile nilipokuja, nilipoalikwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, tulizungumza pale na nikafanya. Tanga kuna matatizo mawili hayo yanayozungumza na airport. Jambo la airport inashughulikiwa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kwa sababu iko tabia na iko fununu kwamba yuko mwenyekiti wa mtaa pale aliuza yale maeneo kwa watu. Kwa hiyo hatuwezi kuingia kichwa kichwa kulipa fidia kwa watu wakati tunajua kuna mtu Nyarubanja pale alijifanya ni ardhi yake akauzauza. Kwa hiyo uchunguzi unafanywa na kamati ya ulinzi na usalama kwanza ya mkoa.
ili wahakikishe kwamba wale waliojenga ni wananchi ndio, lakini walipataje? Hatuwezi kuwalipa fidia wao wakati wao kuna mtu mwingine alinufaika kwa njia haramu. Kwa hiyo kamati ya ulinzi na usalama inashughulikia, na mengine haya tutakuja kushughulikia pamoja na hilo eneo la Ramsim. Shamba la Ramsim lote la Umoja Vijana. Nilikwenda kwenye mkutano, shida yao ilikuwa wanataka kujua gharama tu za urasimishaji na nini, lakini wananchi walikiri kwamba lile ni shamba la Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Susan Kiwango, nashukuru sana kwa kutufariji kwa kufiwa kwa hawa vijana. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba nilichokisema mimi, kuna tofauti kati ya mipango miji. Mimi nimetumia sheria inayonipa madaraka ya kupandisha hadhi ya maeneo ya vijiji kuwa ya mipango, yani yapangwe kimji, lakini sina mamlaka ya kutangaza mamlaka za miji. Kwa hiyo usishangae kuona kwamba Mlimba kuna vijiji vimetangazwa vipangwe kimji na watu wapewe hati miliki, lakini mamlaka ni ya kijiji. Hata maeneo yote niliyotangaza humo 455 kwenye mikoa yenu, mamlaka bado ni za vijiji, ila vijiji vyenyewe vimepata hadhi, vinapangwa kimji. Yaani upangaji wake ni kama mpangaji wa mjini, sio vijijini. Na wamiliki wa maeneo hayo tunawapa hati miliki za miaka 99, sio hati za kimila. Kwa hiyo mwenye mamlaka ya kutoa utawala au mamlaka ya kujitawala katika miji ni TAMISEMI, lakini sisi tunatoa hadhi ya upangaji wa ardhi. Kwa hiyo sisi tumetoa upangaji wa ardhi vijiji 455, tumepandisha hadhi. Mamlaka ni vijiji, lakini ardhi inapangwa kimji. Maeneo mengine ya Stiglers tutatoa taarifa baadaye, maana haya maeneo anayosema Mheshimiwa Susan ndio ya zile Ramsar site ulizosema Mheshimiwa Spika juzi. Haya mambo tumefanya ya miradi hii, tumeshirikiana na Wizara ya TAMISEMI pamoja na halmashauri zote. Ni kweli waliwaondoa watu ambao walikuwa wamevamia kwenye maeneo oevu, kwenye maeneo ya TAMISEMI. Lakini mradi wangu huu unashughulika sana vile vile na kuondoa migogoro. Si kweli kwamba wakifika migogoro wanaiacha, hapana. Susan, utakuwa huwatendei haki. Wamejitahidi sana kusuluhisha migogoro, labda huo mmoja unaoujua, lakini sehemu kubwa tumetatua migogoro ya mipaka ya vijiji, hata migogoro ya mashamba, kwa sababu tusingeweza kuwapimia watu hati zao bila kutatua migogoro. Kwa hiyo sehemu nyingi tumeweza kutoa sasa hati 200,000. Tusingeweza kutoa hati za kimila 200,000 za mashamba kweli bila kuwa na migogoro ya mipaka. Kwa hiyo tumejitahidi sana. Wewe ukikaa nao endelea kuwapongeza, usiwavunje moyo. Mheshimiwa Agnes, nakushukuru sana, na kwa kweli mipaka ya hifadhi, na ndio maana nimezungumza kwenye mambo ambayo yalikuwa yana hitilafu katika wilaya zile za Tarime, Serengeti na nini na Bunda, ni ule mpango wa buffer zone ambao kwenye kamati yetu tumeuangalia, na nafikiri wakati ukifika tu majibu yakitoka tutatoa taarifa. Lakini nashukuru kwamba kweli migogoro imekwisha, na leo tunapanga matumizi bora ya ardhi Bunda, Serengeti na maeneo mengine. Mheshimiwa Serukamba, nakushukuru sana kwa pongezi zako na ushauri wako mkubwa kuhusu National Housing, tutauzingatia juu ya namna ya kujenga nyumba za kupangisha na namna ya kujenga fedha na nyumba za kuuza na masuala yote ya microfinancing. Mheshimiwa Rose Kamili, tutafuatilia hayo mashamba, lakini ufutaji wa mashamba yasiyoendelezwa ni kazi ya halmashauri, ndio inaanzisha hiyo process. Mheshimiwa Rose Kamili, fursa ya kwanza imetolewa na halmashauri yenyewe kufanya ukaguzi juu ya mashamba yaliyomilikishwa katika halmashauri, kubaini kama yamekiuka utaratibu, watu hawalipi kodi na hayaendelezwi. Pale kwenye halmashauri ya Hanang tumewaletea mtu anaitwa afisa ardhi mteule, yule ni kamishna pale, ndio mwenye jukumu pekee la kutoa notisi kwa yule mwenye shamba ili aweze kujieleza, hatimaye lifutwe. Asipotekeleza yeye, msipotupa jicho lenu kwanza kule, mimi siwezi kuchukua hatua. Kwa hiyo ningependa urudi na maelekezo yangu kwa afisa ardhi mteule kwamba wewe umesema bungeni, lakini nimewatupia mpira halmashauri. Mwambie mkurugenzi wayakague, wamtume afisa ardhi mteule achukue hatua. Hizo hatua mkichukua ndio zitakuja kwangu, nampelekea Mheshimiwa Rais, anayafanya hayo mambo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ningependa mambo hayo kidogo tuanzie kule wilayani. Yakifika kwangu inakuwa rahisi. Mashamba yote hayo uliyoorodhesha, nendeni mkafanye ukaguzi, mtuandikie kisheria. Mheshimiwa Mzava, nakushukuru sana. Nitapita kwenda Tanga karibuni, nitapita kwenda kuangalia haya mashamba ulioniambia. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mzava. Lazima tushirikiane.
Mheshimiwa Selasini, nakushukuru sana kwa pongezi zako. Tutaendelea kushirikiana, huna matatizo sana kule kwako, lakini tutakuja kuangalia hayo matatizo na lakini napokea ushauri juu ya wakala wa nyumba, ila kwa bahati mbaya mimi nimeamua na wizara yangu imeamua kwamba tutaendelea kufanya kazi kidogo za uwakala kupitia shirika la nyumba, kwa sababu shirika la nyumba nalo limeshafanya utafiti na kujua aina ya nyumba zinazoweza kujengwa vijijini na nini, lakini ile taasisi tunataka tuipeleke chuo kikuu, itafanya vizuri zaidi kuliko ikibaki kwetu. Lakini nakubali kwamba standard za ujenzi ndivyo zinavyokuwa. Tunaposema tunatoa kibali cha ujenzi nyumba yoyote ya mjini, tunakupa kibali cha ujenzi, lakini tunakutajia na aina ya nyumba. Tunajua kabisa. Tunapopanga miji na master plan inajulikana kabisa, eneo hili unatakiwa ujenge nyumba ya ghorofa moja, eneo hili nyumba ya ghorofa mbili. Eneo lililopangwa kujenga nyumba ya ghorofa moja huwezi kujenga nyumba ya ghorofa mbili, hata kama una hela kibali hutapata. Kwa hiyo ni mahali ambapo wale watoa vibali wamelegea, ndio maana hawazingatii standards. Lakini kwa mujibu wa ujenzi wa nyumba mijini unaenda kwa standards. Na ndio maana hapa Dodoma mjini ukijenga sasa hivi unaambiwa na bati weka rangi fulani. Hizo ni standards za wapangaji miji lazima. Na CDA zamani walikuwa wanapata, unataka kujenga mahali, ramani hii hapa, nenda kajenge. Kwa hiyo tutaendelea kuelimishana juu ya ushauri wako, kwa sababu ni muhimu sana huu ushauri katika upangaji wa miji. Mheshimiwa Pallangyo, karibu sana na kukaribisha sana na kupongeza sana kwa ushindi. Tutafanya kazi pamoja. Tulikuja Arumeru pale, bila shaka nimekuambia juzi, yako mashamba ambayo tumeyafuta pale kwa niaba ya wananchi. Tena moja lilikuwa la chama cha ushirika, walikuwa wafanyi nalo kazi, wakataka wananchi wakalime kwenye mawe, halafu huku wakodishe, tumelifuta. Lakini bado mna deni, hamjaniambia utaratibu wa namna ya kulitumia. Kwa hiyo Mheshimiwa Pallangyo, tunakukaribisha sana na kupa fursa kama una mengine pengine, kwa sababu ya dakika 5 niko hapa tuzungumze ili tushirikiane mambo yaende haraka. Mheshimiwa Spika, nirudie hili la watendaji wa serikali. Ni kweli nimesema asubuhi kwamba watendaji wa serikali ni wachache, lakini pia tumegundua walipangwa si vizuri. Kwa hiyo tunarudia kuwapanga upya. Kwa uchache huo huo, nataka kuahidi maeneo ambako kulikuwa hakuna watendaji wa serikali wa sekta ya ardhi watapatikana. Tunataka hao watendaji watumike kama wasimamizi, kwa sababu sasa kazi nyingi za sekta ya ardhi za upangaji na upimaji makampuni binafsi wanatusaidia, lakini hawawezi kufanya kazi hizi ndani ya wilaya kama hatuna mtu wa sekta ya ardhi pale wilayani. Kwa hiyo tutawapanga vizuri na kuhakikisha kwamba wanaenea kila mahali. Masuala yote na masuala mengine ya RERA ambayo msemaji wa upinzani amezungumza, Real Estate Regulatory Authority, najua kila mwaka wao mnazungumza. Sheria hii sisi draft tumeshamaliza. Tunakamilisha utaratibu wa serikali. Mimi naamini iko siku itaingia hapa. Sheria hii tunataka itusaidie kusimamia haki za wapangaji, haki za serikali kwa kodi, lakini pia kusimamia sekta yenyewe ya ardhi, kwa sababu tumegundua katika sekta ya ardhi inatumika sana na baadhi ya watu kwa ajili ya kutakasa fedha na kuingiza fedha haramu kwenye ardhi. Kwa hiyo tunaifanyia kazi hii sheria na Mungu akipenda itafika hapa. Lakini swala la ulipaji wa kodi nataka kusisitiza tena, kila mtu ambaye anadaiwa kodi, mkiangalia kwenye kile kitabu mbele ya jarada, safari hii sikuweka sura yangu. Nimeweka maneno fulani, ukiangalia yale yamewakumbusha waheshimiwa wabunge. Ukitaka kujua deni lako angalia pale. Ukitaka kulipa kodi ya ardhi angalia juu ya kitabu, nimefanya makusudi. Kwa hiyo angalieni huo mfano, kila mtu ajue kama unadaiwa, tafadhali usisubiri nikutangaze tarehe 30 mwezi wa 6 kwenye gazeti, maana majina yote wanaodaiwa nitawaaibisha mwisho wa mwezi wa 6. Kwa hiyo naomba muangalie hiyo jedwali nimewatumia ili uangalie kama unadaiwa. Mimi nisingefurahi sana waheshimiwa wabunge niwatangaze kwamba mnadaiwa kodi ya ardhi, maana sheria zenyewe mmetunga wenyewe. Nyuma ya jarada la kitabu nimewaonyesha aina mpya ya hati tunayotoa ya elektroniki ya karatasi moja. Alafu ndani ya jarada la nyuma nimewaonyesha leseni ya makazi ya elektroniki moja ambayo tunatoa, na tunataka leseni za makazi zisambae baada ya bajeti hii, mpango huu uingie mikoa yote, kwa sababu ni jambo rahisi. Watanzania vijana, wataalamu wa wizara yangu wametengeneza teknolojia moja, wametengeneza hapo moja ambayo tutaambukiza katika halmashauri zote, alafu watu wachangie shilingi 5,000 wapate leseni. Ni kama hati lakini ya miaka 5, itawasaidia.
Kwa hiyo kitabu hicho kuna alama ambazo nimezitumia safari hii zitawasaidia waheshimiwa wabunge, hasa hiyo iliyopo ukurasa wa kwanza. Ningeomba kila mtu ajaribu atumbukize ploti namba zake zile, halafu itamjulisha anadaiwa kiasi gani ili mlipe. Na Watanzania wote na waomba walipe kodi ya ardhi. Mwisho wa mwezi wa sita nimeagiza mabaraza yote ya ardhi, hakuna kesi nyingine isipokuwa kuwaswaga mbele ya mabaraza yale watu ambao hawajalipa kodi ya ardhi. Na serikali, mimi waziri, asiniandikie mtu hata mmoja akiomba nimpunguzie penalty. Hapana, sina madaraka hayo. Ukitaka sasa upunguziwe penalty, lipa kabla ya mwezi wa sita. Ukiruka mwezi wa sita, penalty yako iliyopo sasa inaruka kwa 300%. Kwa hiyo naomba Watanzania wote kupitia tangazo hili, angalieni mnadaiwa kiasi gani. Kila mtu anayemiliki ardhi kwa hati ahakikishe kwamba analipa haki, analipa kodi ya ardhi ya kila mwaka. Wenye leseni ya makazi wanalipa, wenye hati miliki wanalipa, isipokuwa wale wananchi maskini. Serikali ya awamu ya tano imewaonea huruma wale wanaomiliki kwa hati za kimila, wale hawalipi kodi ya ardhi. Wale wenye vijishamba vya vijijini kule wenye hati za kimila, serikali imewasamehe, hawalipi kodi za ardhi. Lakini wale wanaomiliki hati miliki, iwe ya shamba, iwe ni kiwanja mjini au shamba la mjini, lazima walipe hati miliki. Lakini wale wote wanaomiliki kishamba au nyumba ambayo haijapimwa, ina kiwanja kilichopimwa mijini, lazima aingie kwenye process ya urasimishaji, apate hati ya muda mrefu, alipe kodi, au aingie kwenye leseni za makazi alipe kodi. Hata kama una kishamba mjini, lazima upime, uchukue leseni ya makazi, tukutoze hela. Kuna watu wana maeneo makubwa mjini hawataki kuyapima kwa sababu wanajua mwisho wake watalipa kodi kila mwaka, lakini wakivamiwa kidogo wako kwa waziri. Tunataka mtu mwenye shamba mjini, mwenye kiwanja mjini, mwenye nyumba mjini, hana hati, achukue hati kupitia urasimishaji au leseni ya makazi ambayo gharama yake ni 5,000. 4,000 zinakwenda halmashauri kwa kazi ya kutayarisha leseni yenyewe. Shilingi 300 anachukua mwenyekiti atakayemsindikiza yule kijana anayekwenda na simu kupima zile nyumba, na shilingi 700 ni yule kijana mwenye simu anayekwenda kupima. Kila nyumba atapata yule kijana shilingi 700. Kwa hiyo hii inatengeneza hata ajira kwa vijana wetu wa wilayani kwenu. Ni simu tu. Sisi tutamwekea kifaa mle kwenye simu, akipita kwenye nyumba. Uzoefu wetu unaonyesha kijana anaweza kupima nyumba 20 kwa siku moja. Dar es Salaam wameweza. Kwa hiyo nyumba 20 kwa siku moja na leseni zikatoka. Kwa hiyo nyumba 20 tunapata shilingi 5,000, 4,000 zinaingia kwenye halmashauri, 1,300 shilingi anapewa mwenyekiti wa mtaa anayemtembeza huyu kijana anaipima, na 700 anapata yule kijana mwenyewe. Kwa hiyo hii ni ajira. Mtakuta vijana wengi hata waliosomea masomo mbalimbali huko wenye simu za aina hii wanaweza kufanya hiyo kazi na kila siku akawa anaingiza mfukoni hata shilingi 10,000. Kwa hiyo tuchangamkie fursa hii. Nataka baada ya zoezi hili kufanikiwa mkoa wa Dar es Salaam, tutahakikisha sasa tunakwenda mikoa yote ili kila mtu awe na hati miliki au leseni ya miaka 5, lakini tungependa kila Mtanzania awe na hati miliki ya ardhi yake ili aweze kulipia kodi. Kwa hiyo ni swala la msingi na la lazima. Na naibu amesema hapa, watu wote ambao tayari tumeshawapimia halafu wamepewa invoice wanakaa nayo miaka 3, tunawatoza kodi kuanzia mwaka huu, lazima walipe. Haiwezekani tumeshakupimia tumekupa na invoice, hutaki kuchukua hati eti kwa sababu utalipa kodi. Kwa hiyo lazima wote tulipe kodi. Mheshimiwa Spika, narudia tena kukushukuru wewe na washukuru wajumbe wote wa bunge hili kwa heshima mliotupa. Mungu awabariki sana. Mliochangia, mlioweza kuchangia kwa kusema na washukuru sana. Mliochangia kwa maandishi na washukuru sana. Mungu awabariki sana. Sisi majibu yetu yatakuja kwa maandishi, lakini wengine nitawafuata ambao kuna hoja ambazo zinahitaji ufafanuzi zaidi. Nimeshachukua majina yenu, nitawafuata, tutakaa hapa, tutaelewana zaidi. Lakini msisite kama nilivyosema, kama kuna wengine hawakupata nafasi ya kuandika na kusema, tupo. Na Mheshimiwa Spika ametupa chumba namba 11 hapa. Ukileta watu wako wawili kutoka Kasulu walete hapa, tutakuhudumia hapa hapa. Ukileta watu wako watatu kutoka wapi, tutakuhudumia hapa hapa mpaka bunge liishe. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tunafikiri kwamba tuna wajibu mkubwa wa kuwatumikia nyinyi, lakini kuwatumikia na wananchi wote wa Tanzania. Hii ndio kazi tuliyopewa na Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.